Ya hii ni Sayansi Tips yetu. Hakikisha umesubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe. Pia uguse kengele ili wa kwanza kupata taarifa zetu zinazohusu afya ya mama mjamzito na maendeleo ya mtoto tumboni. Asante.
Ya, ni siku ya leo tunakwenda kuangalia dalili za uchungu. Katika kipindi chetu cha leo tunakwenda kuangalia dalili sita za uchungu, lakini pia tutaangalia tahadhari ambazo mama inabidi achukue wakati wa uchungu. Hivyo basi fuatana nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho ili uweze kufahamu kila kitu kinachohusu dalili za uchungu na tahadhari zake. Ya saluti kwa Ali Salehe, umekuwa mfuatiliaji wetu wa vipindi vyetu vya Sayansi Tips. Hivyo basi saluti kwako, na kama unataka saluti inayofuata iwe kwako, subscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini ili upigiwe saluti inayofuata. Siku ya leo kama nilivyosema, tunakwenda kuzungumza kuhusu dalili za uchungu. Ya dalili namba 1 ya uchungu ni mtoto kuanza kushuka maeneo ya nyonga. Ya kipindi cha mimba huwa mama mjamzito anapofikia kipindi cha mwisho cha mimba, miezi za mwisho mwisho zile wiki 2 kabla ya kujifungua, huwa anaanza kuhisi mtoto anatoka sehemu ya tumbo ya juu anaanza kushuka chini kwenye nyonga. Kipindi hiki huwa mtoto anajiandaa kutoka nje. Hivyo mama anakuwa anamuhisi kabisa mtoto kwamba amehama toka tumboni hapa juu ameshuka kwenye nyonga, anajiandaa kutoka. Hii ni dalili mojawapo kwamba mama anakwenda kujifungua. Dalili namba 2, njia ya mimba hupanuka. Njia ya mimba hii inaitwa cervix. Huu ni mlango wa uzazi ambao unaunganisha uke na sehemu za ndani za uzazi. Hivyo kipindi cha kujifungua kinapofika huwa unatanuka kwa niaba ya kujiandaa na kutoa mtoto aliyoko tumboni, kumtoa nje kupitia uke. Hii ni dalili namba 2 ya njia ya mimba kuanza kufunguka. Dalili nyingine ya tatu ni maumivu ya mgongo yanayoongezeka mara kwa mara. Yaani mwanamke anakuwa anasikia maumivu ya mgongo ambayo yanapanda, maumivu yanaenda yanapanda, yanaongezeka kila muda, yanazidi kuongezeka. Anakuwa anaumia sana. Yeah. Hiyo ni dalili namba 3. Yes, dalili namba 4 huwa ni uchovu mkali. Kipindi hiki mama huwa anapata uchovu mkali sana, anakuwa mchovu sana kwa sababu unakuwa mwili uko unafanya process ya kumwandaa mtoto kutoka nje. Hivyo basi kunakuwa kuna process nyingi ndani ya mwili zinatokea na kumfanya mama awe mchovu, ashinde, akose nguvu. Hivyo hiyo ni dalili ya 4, uchovu mkali. Dalili ya tano ni kutokwa na majimaji sehemu za uke. Mama mjamzito huwa anatokwa na majimaji sehemu za uke. Kwa Kiswahili wanasema kuvunjia kwa chupa. Huwa kipindi hiki ni ule mlango wa uzazi ambao unaitwa cervix Kiingereza, huwa unakuwa umefunguka. Unapofunguka ule mlango huwa unasababisha yale majimaji na ute ulioko ndani ya ule mfumo wa uzazi kutoka nje na kumwagika. Yanapomwagika yale maji huwa yanatoka maji yenyewe tu au yakatoka na damu kabisa, damu damu kidogo. Kwa Kiswahili wanasema kuvunja chupa. Yes, dalili namba 6 ni uke kutoa uteute. Ya kipindi cha mwisho cha mimba, mama mjamzito huwa anashuhudia uteute fulani unatoka mwepesi mwepesi kama mlenda mlenda unatoka sehemu za uke. Ute huu huwa ni majimaji yanayotoka ndani kabisa ya mfumo wa uzazi kule, ambayo ya maji huwa yanalainisha njia ya mtoto kupita. Hiyo ni dalili namba 6 ya uteute. Na hizo ndizo dalili 6 za uchungu. Ya uonapo dalili hizi jua kabisa uko mwishoni kuzaa. Hivyo basi uonapo dalili hizi hauruhusiwi kufanya mambo yafuatayo, kwa sababu yanaweza kupelekea kupoteza maisha yako au kupoteza maisha ya mtoto aliyoko tumboni. Mambo hayo ni kama kwenda haja chooni bila tahadhari. Sometimes kuna baadhi ya wanawake huwa wanaenda chooni, anajikuta mtoto anajifungulia chooni kule kule, asipokuwa makini mtoto anaweza kudumbukia chooni. Tahadhari namba 2 ni kutokula chakula cha kutosha.
Mama mjamzito anapojifungua huwa anaitumia nguvu sana, na kwa hivyo basi anahitaji chakula cha kutosha ambacho kinaweza kumpa nguvu na kufanya awe imara wakati wa kujifungua. Hivyo basi mama mjamzito unaposhindwa kula chakula cha kutosha inaweza kufanya ukakosa nguvu na kufanya upoteze maisha kipindi cha kujifungua. Hivyo basi lazima uwe unakula chakula cha kutosha. Tahadhari nyingine ni kunywa pombe. Hauruhusiwi kunywa pombe kipindi hiki kwa sababu huwa uko katika kipindi cha kuelekea kujifungua. Hivyo basi unapokunywa pombe inaweza kufanya uchungu wa kushika wakati umelewa, au ukajikuta umeshindwa kuzaa kwa sababu umelewa, huna nguvu za kusukuma mtoto na ikapelekea kupoteza maisha yako au maisha ya mtoto. Pointi nyingine, tahadhari nyingine ni usafiri. Kipindi kama hiki mama mjamzito huruhusiwi kusafiri kwenda mbali, kwa sababu kipindi kama hiki huwa ni kipindi ambapo uchungu ni muda wa kuzaa umekaribia. Hivyo basi unapokuwa unasafiri safari za mbali, safari zinazochukua masaa 3 au 4, inaweza kusababishia uchungu kwenye gari na ikakuletea matatizo kipindi cha kujifungua, aidha kujifungulia kwenye gari au ukashindwa kujifungua salama kutokana na mazingira yaliyopo. Na hizo ni dalili 6 na tahadhari zake wakati wa mwisho wa kujifungua. Yes, kama ni mgeni katika chaneli yetu hii, hakikisha umegusa maneno mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu. Pia gusa kengele na pia like video yetu ili utusapoti tuweze kufika mbali. Karibu tena.